Mwalimu na mkuu wa mkoa tulikuwepo hapa Kariakoo siku ya Jumamosi, na Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo kwamba ndani ya muda wa siku 15 inatakiwa kazi hapa ziwe zimeanza. Na mimi kama mkuu wa wilaya nimechukua jukumu la kuhakikisha kwamba ninakuja kukutana na wafanyabiashara wa soko hili dogo ili tuwaeleze mpango wa serikali baada ya Mheshimiwa Rais kutenga fedha kiasi cha bilioni 32 kwa ajili ya ukarabati wa soko la Kariakoo lililoungua, lakini na ujenzi wa soko jipya kwenye eneo hili la soko la wazi pamoja na soko dogo ambalo litakuwa na ghorofa 6 kwenda juu na ghorofa 2 kwenda chini. Nimekutana na wafanyabiashara nikawaeleza mpango wa serikali uliopo kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu mkubwa ambao unatakiwa uanze haraka iwezekanavyo. Lakini kubwa, baada ya kukutana na hawa wafanyabiashara wa soko dogo, wamesema kwamba hatujaweza kuwashirikisha kwenye usanifu wa michoro, ambapo wamesema ni vizuri nao waweze kushirikishwa ili wajue jengo lile litakuwa na vitu gani ndani. Kwa baada ya kupokea mawazo yao hayo, mimi kama mkuu wa wilaya nimewaahidi kwamba kwanza kesho wakutane, watupe mipango yao na ushauri wao kwenye jengo hilo, lakini Jumatano tukutane ili tuweze kuupitia ule mchoro kwa pamoja, waone mapendekezo au wataalamu walivyoandaa ule mchoro kwamba chini ground floor kwenye ghorofa zile mbili zitakuwa na nini, kuanzia floor ya sakafu mpaka ile ya 6 itakuwa na nini. Tukishapitia tutapokea mawazo yao. Tukishapokea mawazo yao kama serikali tutayafanyia kazi, lakini mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba eneo hili linaboreshwa. Na sisi mpango wetu wa serikali, kwa sababu Mheshimiwa Waziri ameshatoa deadline na muda wa kuanza utekelezaji, tutatoa angalau ndani ya siku 7 au ndani ya wiki hii tuwe tumepitia mchoro na wao waanze utaratibu sasa wa kuhama kwenda kwenye maeneo yale ambayo nimewaambia tumeandaa, ambao ni soko la Kisutu. Soko la Kisutu lile jipya lina nafasi 109 ambapo tutapeleka pale wafanyabiashara wa nafaka na wa nyanya na vitu vingine. Lakini Machinga Complex pale chini ambapo tuliwapeleka wafanyabiashara waliotoka kwenye soko la wazi na soko lililoungua, takriban wafanyabiashara 433 tutawapeleka Machinga Complex. Lengo kubwa la kufanya hivi ni kuhakikisha tunakuwa na maeneo mawili muhimu na makubwa ndani ya jiji la Dar es Salaam ambapo bidhaa hizi za mashambani unaweza kuzipata. Maana yake itakuwa ni Kisutu na Machinga Complex. Baada ya kuwahamisha hawa, tutahakikisha maeneo yoyote ya barabarani na mitaani humu, ambacho ndicho kimekuwa kilio cha siku zote cha wafanyabiashara ambao wako kule Machinga Complex na Kisutu, kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara wa bidhaa zinazofanana na za kwao ziko barabarani. Kwa hiyo tutakapokuwa tumehamisha bidhaa hizi zote ambazo zinapatikana hapa kwenye soko dogo, Machinga Complex pale chini kwenye soko letu na Kisutu, hatutaziruhusu kuonekana kwenye barabara zetu ndani ya jiji la Dar es Salaam na hasa eneo hili la Kariakoo.